J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Yes, ni siku nyingine tena, leo ni Aprili 30, 2024. Karibu sana hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tunazungumza michezo na niko na mwenzangu Clinton Epimac tukizungumzia ile taarifa ambayo imetolewa na Bodi ya Ligi Tanzania kwenye ukurasa wao wa Instagram maarufu kwa jina la @ligi kuu, wakisema kwamba Young Africans ndio timu pekee ambayo haijapoteza mchezo kwenye uwanja wa nyumbani hadi mzunguko wa 24, na ikiwekwa pale kwa Kiingereza juu na cover tukiona wachezaji wa Young Africans. Mzunguko wa 24, Young Africans haijapoteza mchezo wa nyumbani, imecheza michezo kadhaa, lakini hivi sasa tunafahamu wako kwenye mechi ya 24, yani mzunguko wa 24 tayari wameshazicheza wakiwa na alama 62, lakini katika viwanja vyao vya nyumbani, yani kila Young Africans itapokuwa katika uwanja nyumbani, iwe Azam Complex, katika viwanja ambavyo wamevitumia na dimba la Benjamin William Mkapa, hawajawahi kupoteza mchezo. Sasa siko peke yangu, niko na mwenzangu Clinton Epimac, tutadiscuss kwenye hilo, lakini udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Niko na mwenzangu hapa Clinton Epimac. Bwana Clinton, taarifa imetoka, Young Africans ni timu ambayo haijawahi kupoteza mchezo wa nyumbani mpaka hivi sasa hatua ya 24.
Kabisa Babu Ali.
Hii inatengeneza tafsiri gani bodi ya ligi wakitupa hii taarifa?
Kabisa. Yes, kabisa Babu Ali, ni ukweli ambao usiopingika kwa kiasi kikubwa. Young Africans msimu huu wa mwaka 2023 2024 washakwisha kucheza michezo 13 wakiwa nyumbani, yani home ground, katika uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na uwanja wa Azam Complex Chamazi, ambapo viwanja vyote viwili vimetumika kwa nyakati tofauti tofauti, Yanga wakiweza kuvitumia kama viwanja vyao vya nyumbani. Na ukitazama mpaka hivi sasa tayari washakwisha kucheza michezo 24 Babu Ali. Kwa hiyo kwenye michezo 24 wamebakisha michezo 6 kwenda kuweza kutamatisha season hii sasa. Kwa hiyo michezo 6 ukitazama ambayo imebaki, michezo mitatu ambayo ni away, michezo mitatu ambayo ni ya nyumbani. Na Young Africans kwenye msimamo ndio inashika nafasi ya kwanza ikiwa na alama 62, wakati tofauti na Simba Sports Club ambaye anashika nafasi ya tatu hivi sasa ni utofauti wa points 16 Babu Ali. Kwa hiyo Young Africans wanahitaji michezo mitatu kuweza kushinda mfululizo kuweza kujihakikishia ubingwa wa msimu katika michezo 6 ambayo imeweza kusalia. Kwa hiyo ukitazama hapo utofauti kati ya Simba pamoja na Young Africans ni michezo mitatu ambayo Simba ana kiporo, lakini utofauti ni michezo ni point 16. Point 16 Babu Ali ni sawasawa na michezo 6. Kwa hiyo kama Young Africans atakwenda kuweza kushinda michezo mitatu inayofuata, kwao atakwenda kusalia na michezo mitatu. Wakati ukitazama gap la alama, kama Simba atakwenda kuweza kushinda viporo vyake vyote ambavyo vimesalia, michezo mitatu ni sawa na pointi 9. Kwa hiyo kwenye 16 kutoa 9 unakwenda kuweza kubakisha point 7, ambazo point 7 Babu Ali zinasalia kwenye michezo takriban michezo mitatu. Kwa kama Young Africans watakwenda kuweza kushinda michezo mitatu na sare moja, basi watakwenda kuweza kutangaza mapema sana ubingwa wa msimu. Na huku Simba aweze kushinda michezo yake yote Babu Ali, akiweza kutoa sare, ndivyo ambavyo gap linaongezeka na Young Africans wanakuwa na nafasi kubwa sana kuweza kutangaza ubingwa mapema. Lakini all in all, Young Africans wameweza kuwa na season bora msimu huu, hususan katika viwanja vyao vya nyumbani. Hakuweza kufungwa mchezo wowote, yani kupoteza alama tatu. Michezo yote ya nyumbani Young Africans imeweza kupata alama tatu, bali michezo ya ugenini pia wameweza kupata alama tatu, kasoro michezo minne tu Babu Ali, ambayo michezo miwili wameweza kupata sare dhidi ya Wameweza kupata sare dhidi ya Kagera Sugar, lakini pia ameweza kupata sare dhidi ya JKT Tanzania. Lakini katika michezo miwili ya kupoteza wamepoteza wakiwa viwanja vya ugenini, yani away. Wamepoteza dhidi ya IF Mbarali, lakini pia walipoteza dhidi ya Azam Football Club ambao katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na huu mchezo Azam wao ndo walikuwa nyumbani, Young Africans walikuwa ugenini. Kwa hiyo natazama katika michezo 24 ambayo Young Africans washakwisha kucheza, michezo 20 wameweza kufanikiwa kuweza kupata pointi 3. Kwa hiyo michezo miwili sare, michezo miwili ndio wameweza kupoteza. Kwa hiyo ni best performance kwa upande wa Young Africans this season. Wana advantage kubwa takriban 85% ya kwenda kuweza kutetea ubingwa wao mfululizo. Kama Young Africans atakwenda kuweza kuchukua ubingwa msimu huu, ina maana watakuwa wamechukua mara tatu mtawalia, yani mara tatu mfululizo. Wakati ukitazama kwenye rekodi kuanzia mwaka 1965 kwa timu ambazo zimechukua ubingwa back to back mara nyingi zaidi ni Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Young Africans ashakwisha kuchukua mara 5 mfululizo, lakini Simba Sports Club naye pia ashakwisha kuchukua mara 5 mfululizo. Lakini Simba rekodi pia ashakwisha kuchukua mara 4 mfululizo. Young Africans ashachukua mara tatu mara tatu mfululizo zaidi ya mara 2. Kwa hiyo pia hii itakwenda kuwa ni mara yake ya tatu ya kwenda kuchukua mara 3 mfululizo kama itakwenda kuweza kufanikiwa. Kwa hiyo pia ni rekodi ambayo Young Africans anakwenda kuweza kuiweka kati ya yeye na Simba. Yeye ndio ataingia kwenye rekodi kuweza kuchukua ubingwa mara nyingi zaidi kwa mfululizo. Ashakwisha kuchukua mara 5, ashakwisha kuchukua mara tatu mara tatu zaidi ya mara 2. Kwa akienda kuchukua hii pia atakwenda kuchukua mara 3, tofauti na Simba Sports Club ambao amebeba mara nyingi mara 5 mfululizo, akaja akabeba mara 4 mfululizo na akaja akabeba mara 3 mfululizo. Kwa hiyo Young Africans ana rekodi kubwa sana, mbali tu na unbeaten ambayo yuko katika uwanja wake wa nyumbani hivi sasa, lakini pia atakwenda kuweza kutengeneza rekodi mpya ya kwenda kuweza kuchukua ubingwa mara tatu mara tatu mfululizo zaidi ya misimu mitatu, yani misimu tofauti tofauti, Babu Ali.
Sawa sawa. Tumalizie kwa hili walau kwa uchache. Young Africans michezo ya nyumbani yote hajapoteza.
Kabisa.
Labda hii inaweza ikawa sababu ya viwanja ambavyo wanatumia nyumbani vinaruhusu soka lake kucheza vizuri.
Yes, Young Africans hivi sasa inacheza mpira wa kuvutia, modern football. Na modern football inahitaji pia uweze kuwa na modern pitch, yani viwanja vya kisasa. Mara nyingi zaidi mashambulizi ya Young Africans yanaanza kwa mlinda mlango wao Diarra, namna ambavyo anatengeneza build up kuelekea kwenye mashambulizi. Kwa hiyo ukitazama kwenye viwanja ambavyo vingi vya mkoani inakuwa ni ngumu sana build up kuanzia nyuma, labda kuanzia kwenye fullback ya kulia na kushoto. Mara nyingi zaidi wanatumia long pass au aerial ball kuweza kuona namna gani ambavyo wanakwenda kutengeneza mashambulizi. Lakini wakiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa ama Azam Complex, ndipo Young Africans ubora wake unaimarika zaidi, kwa sababu uwanja pitch inaruhusu wao kuweza kucheza mpira vyovyote vile ambavyo wanautaka. Timing yao kwenye namna gani wanapiga pass kwa wakati sahihi, lakini pia namna gani ambavyo anaweza kupiga chenga, anaweza kudribble, anaweza kupunguza. Uwanja unakuwa unamruhusu mchezaji kuonesha skills yake ambayo amejaliwa na Mwenyezi Mungu kwenye kipaji chake ambacho yuko nacho cha kucheza mpira. Kwa hiyo unatazama kabisa, na ukitazama katika mechi ambazo Young Africans wameweza kupata tabu sana kuweza kupata matokeo ni viwanja vya away. Lakini pia umeona hata katika michezo ambayo Young Africans wameweza kupata sare dhidi ya JKT Tanzania, unaona kabisa hali ya uwanja iliweza kuathiri kwa kiasi kikubwa sana. Hata Miguel Gamondi aliweza kukiri kwamba uwanja haukuwa favor wao kuweza kucheza mpira ambao wanautaka zaidi, na ndio maana hata JKT Tanzania siku ya kwanza tarehe ya mchezo ulipoahirishwa walikataa kwenda kuweza kuchezea Azam Complex. Kwa sababu gani? Wanajua kabisa kwamba Young Africans ukipeleka kwenye kiwanja kizuri, wao ndio wanaweza kurahisisha sana kuweza kupata matokeo mazuri, na ndio maana JKT Tanzania waliweza kukomaa mechi iweze kuchezewa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, kuona namna gani ambavyo Young Africans watastruggle kwanza kuweza kupossess mpira, lakini pili kwenda kutengeneza timing zao nyakati tofauti tofauti, ni wakati gani wa kuweza kupiga pass, Wakati gani wa kuweza kudribble inakuwa ni ngumu zaidi kwa sababu uwanja ulikuwa na tope. Umeona yani Young Africans wachezaji walistruggle kwa kiasi kikubwa sana kuweza kupata hiyo alama moja tofauti na upande wa JKT Tanzania. Wao walikuwa wanaona kama ni hali ya kawaida kwa sababu ndio uwanja wao ambao mara nyingi sana wanatumia kwenye kufanyia mazoezi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Young Africans ina struggle kwenye viwanja vya away kuliko viwanja vya nyumbani, kwa sababu akiwa nyumbani uwanja unaruhusu wao kuweza kufanya lolote ambalo wanalitaka kwa wakati wowote ule, Babu Ali.
Sasa hiko ndio kitu ambacho tumekidiscuss siku ya leo. Pia maoni yako ni ya msingi sana. Unadhani kwa nini Young Africans wamekuwa na performance nzuri zaidi na hawajawahi kupoteza katika uwanja wao wa nyumbani, aidha akitumia uwanja wa Azam Complex pale Chamazi Kikanuni au uwanja wa Benjamin William Mkapa? Hata katika michezo ya kimataifa tumeona, sidhani kama kuna mchezo ambao Young Africans nyumbani alipoteza.
Yes, nyumbani Young Africans michezo yote ambayo wameweza kucheza hawakuweza kupoteza, yani kuweza kufungwa.
Kwa hivi
Waliweza kupata sare dhidi ya Al Ahly mchezo wa hatua ya makundi ya bao 1-1, bao ambalo alichomoa Peodoh Pacome dakika za jioni kabisa, dakika za Pascal Kabombe. Lakini pia aliweza kupata sare katika mchezo wa robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns ya sare tasa pasipo kuweza kupatikana mabao yoyote yale kwenye mchezo huo. Kwa hiyo ndio michezo ambayo Young Africans walipokuwa nyumbani wamestruggle kuweza kupata point 3. Lakini pia kwenye hatua ya makundi wameweza kumfunga Medeama mabao 3, wameweza kumfunga CR Belouizdad mabao 4, Babu Ali, takriban mabao 7. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Young Africans walipokuwa nyumbani walipata matokeo mazuri. Katika mchezo dhidi ya Al Merrikh waliweza kupata ushindi pia nyumbani na ugenini. Kwa hiyo unaona Young Africans walistruggle katika viwanja vya away pale nchini Algeria dhidi ya CR Belouizdad ambaye alipokea chuma 3, lakini pia dhidi ya Al Ahly ugenini nchini Misri ambaye alipoteza kwa bao 1-0. Lakini pia alivyokwenda nchini Ghana kwa Medeama aliweza kupata sare ya bao 1-1. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Young Africans ana speed nzuri zaidi this season kuweza kushinda nyumbani tofauti na ugenini.
Ana spirit ya kushinda nyumbani zaidi. Udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam hivi sasa. Na leo ni siku ya Jumanne, Jumanne nzuri kabisa. Nafahamu uko ofisini, lakini unaweza ukafika katika saluni zetu muda wowote ule, kwa sababu tuko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka pale majira ya saa 4 usiku. Nafahamu kama unafanya kazi masaa 8 mpaka 10 za jioni hivi unaweza kuwa umeshatoka, unaweza kujipatia huduma bomba kabisa za saluni. Lakini kama unatoka majira ya usiku saa 1, saa 2, sisi tuko wazi mpaka saa 4 za usiku. Fika karibu na tawi letu ambalo lipo karibu nawe, iwe Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika. Kwa upande wa Kigamboni tuna machimbo matatu, Mikwambe Maliasili kwa upande wa Kigamboni, Big Shangwe pale ndani ya shele ya Camel Oil pamoja na Kibada Shule pale Kigamboni. Tunanyoa nywele kwa bei nafuu kabisa, bei ya Mtanzania wa kawaida affordable shilingi 2000 za Kitanzania. Unanyoa mtindo wowote wa nywele na kuosha bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka scrub, tunafanya huduma nyingine, tunapaka black, tunapaka wave, tunafanya scrub za aina zote, lakini pia tunafanya stima. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana.
Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.